Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Al-Fatah TV Online, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu cha maisha ya ndoa. Kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba maisha ya ndoa ni kama vile taasisi inahitaji mtaji. Tukazungumza mtaji wake nini? Tukasema mtaji wake ni upendo. Bila upendo maisha ya ndoa si maisha ya ndoa, ni balaa. Kwa hiyo leo tunaendelea, bado tuko pale pale kuzungumzia maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa biduni lhubbi yusbihu zawjani fi ghurfataini munfasilaini watatalasha almashairu allati tummi alwudda wasakina walistiqrar. Maisha ya ndoa yakikosa upendo, hakuna maneno mazuri, hakuna mambo mazuri kwenye maisha ya ndoa. Watu hawakuwa kama mishumaa, kila mmoja aumia kwa ajili ya kumshughulikia mwenziwe. Kitakachotokea, yusbihu zawjani fi ghurfataini munfasilaini, kinachotokea kwamba watu wako katika chumba kimoja, lakini watakuwa hawa mke na mume ni kama vile wako katika vyumba viwili tofauti. Wako kwenye chumba kimoja, lakini watakuwa kama vile wako kwenye vyumba viwili tofauti. Wako kwenye nyumba moja, lakini watakuwa kama vile wako kwenye nyumba mbili tofauti. Watatalasha almashair, na hisia pia zina paralyze, zinapata ugonjwa wa, wanasemaje ule ugonjwa wa kupooza ule, Kwa sababu zile hisia zinakufa kabisa, kwa sababu upendo haupo. Hisia za maisha ya ndoa lazima kuwe na upendo, na kila mmoja anakuwa na hisia nzuri kwa mwenzake. Lakini kama upendo haupo, hata hisia hakuna. Kidogo nitazungumza neno zito kidogo, lakini ni neno la kawaida kwa wakati tuliokuwa nao. Yani hata hisia za mtu atakwenda kumbusu mwenziwe, kutaka kufanya naye tendo la ndoa pia hakuna, kwa sababu ule upendo haupo. Huwezi kufanya tendo la ndoa au jimai bila kuwa na nani? Bila kuwa na upendo wa kumpenda yule ambaye unataka kufanya jambo, unataka kufanya naye lile jambo. Kwa hiyo mashairi tatalasha, zile hisia zina paralyze, ambazo zinakuza ule upendo, zinaleta ule utulivu, Vyote hivi vinafanyaje? Vinakufa. Wabiduni alhubbi, bila ya upendo katika nyumba, katika maisha ya ndoa, tatabaadu almasafati baina zawjain, masafa yanakuwa mbali kabisa kati ya mke na mume. Wayusbihu kullu minhuma fi wadin, kila mmoja anakuwa kwenye jangwa jingine. Mmoja yuko Mwanakwerekwe, mwingine yuko Bububu huko. Na hawa ni watu wanatakiwa wawe hapa, ana anti wa anti ana, wewe ndio mimi na mimi ndio wewe. Lakini kwa sababu upendo haupo, subhanallah, baina samai wal ardh. Kwa hiyo upendo ni kitu cha lazima katika maisha ya ndoa. Naam, tunaendelea. Hal kadhalika wa idha saytara alhubbu ala ghurfati naum, upendo utakapotawala katika chumba cha kulala ndani ya maisha ya ndoa, upendo ukitawala, yani kwamba upendo umeenea pale nyumbani, kitakachoonekana ni kipi? Kwanza ile hali ya hewa pale ndani itakuwa inanukia uturi. Huu sio uturi ule uturi, ni uturi maanawi wa kimaana, maana ile raha iliyokuwa pale pale papatikana harufu nzuri, papatikana kila kitu, kwa sababu upendo upo pale ndani, umetawala katika ile nyumba. Mwenzi wake kukanyaga tu basi, wewe uliokanyagwa kabla hujapewa pole waambia hamna tabu, hamna tabu mke wangu, hamna. Lakini kama upendo haupo, akikugusa ndo kama vile amemkanyaga nyoka mkia, yani kama amekuchokoza. Ilikuwa tafuta sababu ya kumpiga kofi mkeo, pia huna, sasa umeipata, unampiga jiko kwa sababu kidogo tu, yani kwa sababu kidogo tu, kwa sababu upendo haupo, upendo haupo. Lakini kama upo, pananukia tu pale ndani. Wayuzayinu nuraha bimabahijihi, alafu ule upendo unafanyaje? Ukitawala pale ndani unaipamba ile nyumba. Kwa nini?
Yanaonekana mambo mazuri ya kimaana, maana ni kheri tupo nyumbani. Mume kwenda kazini pia atamani asende kazini kwa upendo uliokuwa pale ndani, na mke naye atamani mumewe asitoke kwa sababu ya upendo. Lakini ikiwa hakuna upendo, mume pale nyumbani aona kama yani kuna yuko motoni, ataka atoke, na mke naye aona si atoke tu hapa ndani asubiri nini? Hiyo ndio hali kama upendo haupo. Kwa hiyo tujitahidi sana upendo uwepo, lakini kuna vitu vya kuleta upendo. Ni vipi hivyo? Fuatilia vipindi vyetu katika Al Fatah TV Online. Naam, kama tulivyozungumza, upendo ukitawala katika nyumba, kuna vitu vingi adimu utavikuta. Leo upendo wa leo, siku hizi za leo tulizokuwa nazo, wakati wetu tuliokuwa nao, mara nyingi yani upendo mwingi ni upendo feki. Ndio maana kuna vitu havionekani. Ile old is gold, nini? Old is gold haipo kwa sababu upendo haupo. Ni upendo wale, basi niambie na mimi nimeoa, na yule niambie na mimi nimeolewa nipate huo uwanja. Lakini angalia upendo ukitawala, kuna vitu kama vitu gani? Ni vitu vya zamani, sio vya leo. Maana watu leo wasema kwamba magharibi ndio anayejua mapenzi. Kuna kitu kwa watu wa pwani, kuna lugha inaitwa lugha kusingwa. Leo hii watu wanasema message, wanaona jambo la ajabu, watu wakienda huko bichi wafanywa lakini haya ni mambo zamani bibi zetu babu zetu walikuwa nayo, mambo ya kusingwa. Upendo ukiwepo, kusingwa kutakuwepo. Upendo ukiwepo, kutakuwa na vitu vinaitwa yasmini. Yasmini zile zitakuwepo, lakini leo ukiangalia sana majumbani yasmini hakuna. Na hivi ni vitu vya kuongeza upendo katika majumba. Wanawake hawatumii yasmini, wakaeka humo kwenye vitanda, yakaandikwa hayo na nini, ma bed sheet, yasmini chanua, mpenzi utaniua. Hakuna kitu siku hizi. Upendo ukiwepo kutakuwa na vilua. Upendo ukiwepo kutakuwa na milangilangi. Mimi naongea maneno haya na furaha sana, maana kuna nyumba moja nimeenda ya bwana mmoja anaitwa Sheikh Rashid. Yaani yeye milangilangi imejaa pale nje, panukia namna hii. Ni ishara kwamba kuna upendo. Lakini leo nyumba nyingi ukifika kumepandwa mitunda na nile mipera, michungwa, nini, ndiyo tunataka matunda, lakini na huu upendo nao hatuutaki. Lakini nyumba hii imenifunza mimi, nyumba ya Sheikh Rashid, kwamba kuna upendo pale, milangilangi ipo, vilua vipo, na nitachunguza vizuri juu ya mwasmini nao upo. Hii ni dalili ya upendo. Kwa hiyo pakiwa na upendo, vitu hivi vyote vitapatikana. Hina leo watu wanatafuta mapiko ya ajabu ajabu, wengine hata kitia udhu udhu au nani. Hina zipo jamani. Nyumba yenye upendo hina itakuwepo. Nyumba yenye upendo kutakuwa na nini? Kutakuwa na hivi vipepeo. Vipepeo siku hizi watu watosheka na mafeni, eti mafeni yale ndio feni lile la kuna nini tu, lakini sio la upendo. Vipepeo vimeandikwa maneno mazuri, umenifundisha kula tende, sina budi nikupende. Wapepewa namna na mwana wa kike, alafu akuonyesha kile kipepeo, unasoma umenifundisha kula tende, sina budi nikupende. Yako wapi siku hizi mambo haya jamani? Old is gold. Makawa siku hizi hakuna, toka watu wapate mahotpot basi imekuwa tabu. Kawa latakiwa liwepo lile. Mume achelewa kuja nyumbani, unampa ujumbe pale, wala haina haja kugombana naye, kuzungumza naye na nini vurugu, waandika tu kwenye kawa, umemfunikia ubwabwa pale, kama umempikia biriani, akija atasoma pale kwenye kawa. Umeandikaje? Umeandika sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi. Ujumbe umefika huo. Lakini hii mahotpot kila siku tuongea, unaandika wapi ujumbe pale? Kina mama, kama mna upendo na waume zenu, rudini kule kule, old is gold, kwa bibi zetu na babu zetu. Lakini bila hivyo kila siku mtafungasha kwa urudi majumbani kwenu. Waume wataka mambo mazuri babu. Oh, angalieni nyinyi, nyikaeni tu. Mwataka hela za biashara tu, kila siku hela za biashara. Mwanamke umwache mumeo ukaweza kwenda Dubai tu, mume au mwanambo ataleta mke mwingine tena, mfanya kazi zakaolewa. Shauri yako. Naam, tunaendelea na kipindi chetu. Hii ni kwamba upendo umetawala kwenye nyumba, ndio utaona vitu vyote tulivyovitaja jamani, milangilangi, sijui vilua, yasmini, kusingwa, vyote vitakuwepo hivi.
Walaysa alhubbu almaqsudu alladhi yaltahibu faj'atan thumma yantafi. Upendo tunaokusudia ambao ni rasilimali ya maisha ya ndoa, sio upendo ule wa kulipuka mara moja, yaltahibu faj'atan, kama vile soda iliyofunguliwa ile paf ikatoa nani ile alafu imezima. Na mapenzi ya siku hizi na upendo wa siku hizi, ndoa za siku hizi ndio ziko hivyo. Siku ya kwanza ile watu mpaka wapitiliza na dini wanaiweka pembeni, watu wapigana mabusu mbele ya kwenye ukumbi, watu wamejaa kibao pale, watu waonyeshana ufundi. Ni ufundi wa pale uongo tu wa kuelekezana tu basi mambo, lakini ukifika nyumbani nyumba zinakuwa na ukame wa busu, nyumba zina ukame wa busu. Leo watu, mtu akitaka busu ni pale akitaka mma tu basi ndio atajidai kijibusu cha uongo, lakini hatumuigi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja zungumzia hii habari ya mabusu. Mabusu yako kama nadhani kama yako 10 ninayofahamu kwa haraka haraka. Mtume alikuwa akiingia nyumbani busu, akitoka busu. Lakini sisi yako wapi mabusu? Ni mabusu ya uongo tu, ukame umejaa katika majumba. Hii ni dalili ya kwamba upendo hakuna, twapendana upendo feki, hatutofika mbali. Na ndio maana maisha ya ndoa yanafanyaje? Kila siku ni vurugu tu, ni vurugu tu, ni vurugu. Fuatilia TV yako hii, utajifunza mengi kuhusiana na maisha ya ndoa. Raha huwezi kuipata mtoto wa kike wewe, hata babako awe na mali kiasi gani, bila kuwa na mwenzio huwezi kupata nini? Huwezi kupata raha. Na wewe mwanaume, kashindwa baba yetu Adam, alikuwa peke yake, lakini alikuwa mutawahisha, anajisikia kivumvu, mpaka Mwenyezi Mungu na alipomuumbia Hawa akamwambia uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha raghdan haithu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Wa peke yake ni Mungu tu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wa lam yattakhidh sahibatan wala walada. Kwa hiyo hayo ndio mambo yetu. Kwa hiyo walaysa alhubbu almaqsudu alladhi yaltahibu faj'a, pendo tunalolikusudia hapa au upendo tunaokusudia hapa ambao utaendeleza maisha ya ndoa, sio ule upendo wa vup wa kulipuka tu mara moja, thumma yantafi, kisha wafifia wazima. Hakuna upendo wa hivyo. Upendo wa hivyo utaishia njiani, mambo yataharibika. Upendo ni ule wa kuendelea, ni ule upendo wa atawafuqu ruhi, wa kushikana kiroho, wal ihsasu alatifi nabil, na hisia zile za kimapenzi ambazo ni tukufu zile. Maana yake nakusudia nini? Alhubbu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah. Unampenda mkeo unamwambia uhibbuki fillah. Unampenda mumeo unamwambia uhibbuka fillah, na kupenda kwa ajili ya Allah. Huu ndio upendo wa kweli kweli. Lakini ile I love you, I need you, I miss you, I like you, uongo mtupu. Hapa ndani hapa kwenye mdomo unasema I love you, lakini ndani sikupendi. I miss you, lakini ndani So, lakini upendo uhibbuka fillah, huu ndio upendo. Kwa hiyo tunasema siku zote la tagulli I love you, gulli uhibbuka fillah. La tagulli I love you, and tell me uhibbuka fillah, na kupenda kwa ajili ya Allah. Huu ndio upendo wa kikweli kweli. Huo upendo wote nkudanganyana tu, lakini upendo wa kikweli kweli ndio huu upendo wa kwamba mtu anampenda mwenzake kwa ajili ya Allah. Na huu upendo hautatimia mpaka kipatikane kitu gani? Baki hapo hapo kwenye TV yako, fuatilia TV hii we mwana, fuatilia ndugu yangu, utapata faida kubwa sana kuhusiana na ndoa yako na ndoa pia ya watoto wako, maana wewe kama mshauri kwa watoto wako utapata mengi sana. Leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.